Yeye anaye uzima wa milele, nami nitaweza kumfufua kwa siku ya hukumu.
Ngo naje nzamuzura ku munsi w'imperuka. Barambwira ngo duhe ibyo kurya databuja.
Wakasema tupe chakula, tupe.
Duhe, duhe. Ngo arababwira.
Akawaambia, haleluya, hicho chakula.
Bwana asifiwe. Ngo ibyo byo kurya. Ese niko bimeze beze
Je, ni hivyo ilivyo?
Buryo turi ba materialiste twanga Yesu.
Vile tunamchukia Yesu,
Maana yake umunsi w'agatimbo n'imboga
inamaanisha siku ya ugali na mboga wameweza kushukuru kabisa, ni wewe tu, yeah.
barashimye kabisa. Ni wowe. Ah! Umunsi w'igitangaza.
Lakini siku ya maajabu, haleluya,
Haleluya! Ah! Oh, mbese kujana mu giterane.
mwekeni mahali kwa mkutano.
Umuntu umwe yaza yerekwa
Mtu mmoja alikuwa anaonyeshwa
isi yabomotse abantu basasa.
dunia ikiwa inakuja.
Ngo Imana irambwiye ngo hari ikintu cyari kikuri imbere ngo kiratambutse.
Mungu amesema kuna kitu kilikuwa mbele yako na kimeweza kupita.
Ukuri kw'Imana ukurirabura.
Ukweli hivi nilivyo mweusi, huko kuonyesha siwezi kushindwa, lakini kwa maana ni watu Mungu atauliza, hasiwezi kusema kitu.
Bene uko kwerekwa sinokunanira. Ariko kubera ko ari ibintu abantu Imana izobimbaza ntacyo novuga. Imana.
Mungu, haleluya,
Haleluya! Yesu! Yesu azatanga ubugingo.
Yesu anatoa uhai.
Nta makuru y'ibiguhagaze imbere, ntawe utagira ikibazo.
Hakuna maneno aliyotusimama mbele, hakuna mtu ambaye hana tatizo.
Nta muntu utagira ikibazo.
Sisi
Haleluya! Haleluya! Bibiliya iravuga ngo mu gihe cya Eliya ngo hari abapfakazi benshi, ariko ngo yatumwe kuri umwe, si we wenyine, siko bimeze.
Biblia inasema wakati wa Eliya kulikuwa na wajane wengi, lakini ametumwa kwa mmoja tu, si ni yeye pekee? Si ni hivyo ilivyo?
Eliya Imana yamutumye kugenda akiza abapfakazi ngo barye.
Je, Eliya Mungu amemtuma kwenda akiponya wajane?
None mu mirimo Imana yatumye Eliya yagiye kugenda ahaha.
Wakati Mungu alituma Eliya, amemwambia aende akinunua chakula.
Eliya ni umugaragu w'Imana.
Eliya huyu ni mtumishi wa Mungu, amewalisha watu.
Haleluya!
Haleluya!
Nivyo bingenza.
Kwani hiyo ndio inanileta.
Arababwira ngo nimurye umubiri wanjye munywe n'amaraso yanjye.
Akawaambia, mkule mwili wangu na munywe damu yangu.
Arababwira urya umubiri wanjye wakanywa n'amaraso yanjye
Akawaambia, mle mwili wangu na yule atakayekunywa damu yangu,
ngo afite ubugingo buhoraho.
yeye ana uzima wa milele.
Bavandi, yo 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 ya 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 yo, nimuze Yesu abahereza ubugingo.
Ndugu zangu, mje Yesu awape uzima wa milele.
Nimuve mu binyabantu hano hanze.
Toka kwa mambo ya watu hapa nje.
Haleluya!
Haleluya!
Bibiliya iravuga ngo mu minsi y'imperuka, mu minsi y'imperuka ngo abantu bazayoba bareke Imana, ngo bakurikire imyuka iyobya.
Biblia inasema kwa siku za mwisho, siku za mwisho watu watapotoka wamwache Mungu waweze kufuata ile mioyo ambayo roho ambazo zinapotosha.
Bazabavuga ngo ninde muhanuzi mushya, ninde ugezweho, ninde wundi waje?
Wanasema ni nani nabii mpya? Ni nani ambaye amefikia? Ni nani mwingine amekuja?
Bibiliya iravuga ngo Imana ngo izobarekera umwuka wo kuyoba, bagume bizera ibinyoma.
Biblia inasema Mungu ataachia roho wa kupotosha waendelee kuamini uongo. Haleluya!
Ba bene wacu, dufite abantu bari kudelivura abantu babambaye ubusa,
Ndugu zetu, tuna watu ambao wanafanya deliverance watu wakiwa wamevaa uchi.
ngo buri myenda tukudelivure.
Toa mavazi alafu tukufanyie deliverance.
Iyo ni Imana yahe?
Huo ni Mungu wa wapi? Hey!
Ngo Imana iravuze ngo tanga ifaranga tugusengere.
Mungu amesema toa pesa hizi tukuombee.
Yesu yaravuze ngo namwe abadafite ifeza, namwe abatagira izahabu, haleluya, ngo nimuze munywe amazi y'ubugingo, muze munywe amazi y'ubugingo.
Yesu amesema na hata ninyi ambao hamna fedha, nanyi ambao hamna dhahabu, haleluya, muje muweze kunywa maji ya uhai. Njooni munywe maji ya uhai. Haleluya!
Unywa amazi y'isi ngo azagira inyota ukundi, ariko unywa amazi muhereza ngo imizi z'amazi y'ubugingo ngo zizaza.
Atakaye kunywa maji ya dunia hii ataweza kuwa na kiu mara tena, lakini atakaye kunywa maji itakayompa ataweza kuwa na chemchemi ya maji ya uhai, itaweza kufika.
Ariko bene wacu mwakijwe mukakira Yesu, ariko abantu bakwakira Yesu,
Lakini ndugu zetu, ni nini basi? Watu siompokee Yesu. Watu ni nini shida?
ariko namwe mwebwe,
Lakini na nyinyi pia,
ariko Yesu we, ya ya ya. Ah. Ah. Iyo umuntu aguye, iyo umuntu aguye, ibindi byose biza bishira, icya nyuma kiza gishira bwa nyuma ni impano.
mtu akianguka, mtu akianguka, mambo mengine yote yanaishi. Cha mwisho kitakachoisha ni karama.
Iyo umuntu aguye,
Mtu akaanguka, haleluya,
ibindi byose ni biza bishira mbere,
mengine yote yanaisha kwanza.
cya nyuma kiza kigenda bwa nyuma ni impano.
Ya mwisho ambayo itaenda ni karama.
N'izigenda bwa nyuma, n'izigenda bwa nyuma, n'izigenda bwa nyuma.
Hiyo ndiyo itakayoenda ya mwisho, ndiyo itakwenda ya mwisho, ndiyo itaenda ya mwisho.
Yesu ngo abihe,
Yesu alipojipeana kwa wao, lakini hakuja na mkate alafu akajileta ndiposa aingie ndani yao, alafu akae ndani yao, wakaweza kumrushia hata wakampiga toka huko.
Noneho ntiyazana umutsima ngo yizane kugira ngo abinjiremo, ngo ababemo, bama batera imigeri. Jiriya uri mu biki?
Wewe unakuja kufanya nini?
Kora ikindi gitangaza.
Fanya ajabu nyingine. Haleluya!
Kora ikindi gitangaza.
Fanya maajabu nyingine.
Nivyo bituzanye.
Hiyo ndio imekuleta.
Bibiliya iravuga
Biblia inasema
ngo Abaheburayo ngo baza bakenera ibitangaza.
wana wa Ibrania wanataka maajabu.
Haleluya!
Haleluya!
Abaheburayo, Abisirayeli ngo bazaguma kuvuga ngo kora ikindi kimwe, kora ikindi tukwizere.
Wahebrania, Waisraeli wanaendelea kusema fanya kingine kimoja, fanya kingine tukuamini.
Abagiriki ngo bakavuga ngo vuga ibintu tutarumva kuva twaba, vuga ibintu tutarumva.
Wayunani wao wanasema sema vitu ambavyo hatujawahi kusikia tangu tuishi, sema vitu ambavyo hatujawahi kusikia.
Haleluya! Pawulo yaravuze ngo kubakijijwe kuko Imana yabishatse, ngo Yesu ni Kristo w'Imana.
Paulo amesema kwa waliokoka kama vile Mungu ametaka, Yesu ni Kristo wa Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Iyo tubwiriza, ntitubwiriza ibitangaza, ntitubwiriza ubwenge, ntitubwiriza amazi.
Tukihubiri hatuhubiri maajabu, hatuhubiri hekima, hatuhubiri maji.
Ese bigenze bite bana?
Je, imekuwaje?
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Abantu kuza ngo n'amazi avuye muri Isiraheli, amazi avuye muri Isiraheli ntaruta ayo muri Minembwe.
Watu wanakuja eti ni maji imetoka Israeli. Maji ambayo inatoka Israeli haizidi ya huko Minembwe.
Amazi avuye muri Isiraheli ntaruta amazi yo mu Minembwe.
Maji kutoka Israeli haizidi maji ya Minembwe.
Amazi Yesu yavuze, haleluya, ngo ni Umwuka Wera abera bendaga guhabwa we, abera bendaga guhabwa we.
Maji Yesu amesema, haleluya, ni Roho Mtakatifu ambao watakatifu walikuwa wapokee, walikuwa waupokee.
Sisi hatuhubiri maji, sisi hatuhubiri maji, turabwiriza Yesu wapfuye akazuka.
Ntabwo twigisha amazi, ntabwo twigisha amazi, tunamhubiri Yesu aliyekufa akafufuka.
Haleluya! Hatuhubiri maji.
Ntabwo twigisha amazi.
Amavuta y'iyasho kwanza, ariya mavuta banayagurisha muri Palestine mu Barabu, hano muri Isiraheli ni dukeya.
Mafuta ya kujipaka, hiyo mafuta hata wanauza huko Palestina kwa Arabu. Israeli ni kidogo.
Aho Abisiraheli baba ntayabaho.
Waisraeli mahali waliko haiko huko kwa Waislamu, huko wao ndio wanauza hiyo mafuta.
Iriya mu Bayisilamu, iriya nibo bagurisha iyasho hanze. Umuntu yamara kunebwa akaza yitwaje kama tumira abantu yo umwuka ntakiza kiwuserukira.
Mtu akianguka anakuja sasa na hiyo mafuta, anawaalika watu. Roho hakuna kitu kinamwakilisha.
Haleluya! Ukuri kw'Imana yampamagaye kibo gusiga iyasho mu gahanga wuzure Umwuka Wera w'Imana, ntibishoboka.
Ukweli wa Mungu aliyeniita hawezi kukupaka mafuta alafu ujae Roho Mtakatifu, haiwezekani.
Kibo gusiga mu gahanga ngo wuzure Umwuka Wera.
Hawezi kukupaka usoni alafu ujae Roho Mtakatifu.
Bibiliya iravuga ngo nimwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, iminsi yo guhembuka ibone kuza ivuye ku Mwami wawe.
Biblia inasema muweze kutubu na muweze kugeuka na dhambi yenu ifutwe na siku za kuamshwa ziweze kukuja zikitoka kwa Mungu.
Haleluya! Imyuka muri Nigeria murimo izobakorera ibifuka.
Hii roho ya huko Nigeria itawafanyia maajabu.
Imyuka y'amavuta n'amazi,
Hii roho ya mafuta na maji,
imyuka y'imperuka y'abadayimoni.
hii roho ya siku za mwisho ya mapepo.
Uzi umuhungu
Jua kijana
ni we wa mbere gushamburiya kuva na rimwe,
ndiye wa kwanza kuweza kushambulia,
ariko azashobora gushamburiya amaze pirimusi nkazimwe.
lakini anaweza kushambulia akimaliza primus kama nne zikishamuingia kabisa vizuri, hivyo ndivyo anaanza kabisa.
Iyo zimaze neza kumukorera pirimusi ni bwo azakora igitangaza. Noneho ukibaza,
Sasa najiuliza,
iyi ni Imana,
huyu ni Mungu,
iyi ni Imana we.
huyu ni Mungu kweli?
Yo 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 yo. Bibiliya iravuga ngo azeza itorero rye, haleluya, ngo abone kuryishyiraho kanisa safi, bila kunyanzi, bila madoadoa, limesafishwa.
Biblia inasema atalitakasa kanisa lake, haleluya, alafu ndivyo alibebe ikanisa ndejejwe idafite umwuka idafite ubucafu, ryejejwe.
Bibiliya iravuga ngo heri wenye moyo safi,
Biblia inasema hahirwa abafite imitima iboneye, haleluya, hahirwa abafite imitima iboneye, hahirwa abafite imitima iboneye, hahirwa abafite imitima iboneye, kubera ko bazabona Imana, watamuona Mungu, watamuona Mungu.
heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Bazabona Imana, bazabona Imana. Dawidi yabwiye Sawuli, yabwiye
Daudi akamwambia Sauli, akamwambia Sauli asubuhi, akamwambia mfalme wa Israeli, Mungu alikuwa amenikupa, ni mimi niliyekuachilia tu.
Sawuli mu gitondo, aramubwira ngo umwami wa Isiraheli, ngo Imana yari yakumpaye, ngo nije wakuretse mugende. Sawuli aravuga ngo iryo jwi ni iryande?
Sauli akasema sauti ile haleluya, ambalo linakaa kama mwanangu, kama Daudi.
Haleluya! Ngo rimeze iry'umwana wanje Dawidi. Ngo aramubwira ngo ni jewe Dawidi.
Akamwambia ni mimi baba.
Aravuga ngo Isi yare ni wewe wenyine kizeze kiba, ni wewe wabona umwanzi mu maboko ukamureka.
Sema Daudi, kwa tangu dunia hii ni wewe wa kwanza mpumbavu, ni wewe ambaye unaweza kupata adui kwa amani, lakini unamwacha.
Haleluya!
Haleluya!
Dawudi ngo aramubwiye ngo nta kibi ngo kiza kiva mu beza, uku ndi mwiza rwararangiye, n'ikorasi zanje ni nziza, haba no gutamba ni kwiza, haba no guceza byose.
Daudi akamwambia hakuna kibaya ambacho kinatoka ndani ya wema, kwa maana mimi ni mwema, imeisha. Na hata korasi zangu ni nzuri, na hata kucheza ni kuzuri, hata kucheza yote.
Nicyo gituma iyo umuntu ari mubi, haleluya, n'ibyiwe ni bibi
Ndiyo maana takiwa mbaya, haleluya, na mambo yake ni mabaya kabisa, na hata nyimbo zake na maombi yake na kushambulia kwake.
n'indirimbo ze n'amasengesho ye no gushamburia kwe. Yesu yaravuze ngo uje gutanga ituro, ibuka ko hari icyo upfa n'abantu, banza uve muri ibi, garuka witunganye.
Yesu amesema, akasema ukienda kutoa sadaka ukumbuke kuna neno kati ya ndugu yako. Wewe toka kwa mambo hayo, rudi kwanza ujisafishe.
Ese turi kumwe?
Tuko pamoja.
Umuheze si icyubahiro.
Pe Bwana utukufu.
Yesu ntakeneye ituro ry'indaya,
Yesu hataki sadaka ya malaya, anataka uokoke.
akeneye ko bakizwa gusa. Ibitambo Uwiteka. Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Ese turi kumwe ba?
Je, tuko pamoja?
Ya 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 ya. Ya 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 Yesu we.
Yesu.
Anumini yazulali basakosani. Tubuzi ubwoko bwacu ku idini ni bakapita mbere n'aba extremiste kurusha Abarabu.
Si unajua taifa letu kwa dini, wao wako sawa, wao ni wa kwanza kuliko Waarabu.
Abarabu bagira bamwe baba hanze, twe nta bantu hanze.
Waarabu wana wale ambao wanakaa nje, sisi hakuna watu wa nje.
Umuntu aravuga ngo je ndi umupagani wa Sedesi, ngo jewe ngo ni umupagani wa Kadesi.
Anasema mimi ni mpagani lakini wa Sepa, mimi ni mpagani lakini wa Kadesi.
Umuntu azi neza ko atigeze akizwa, izina rye ritaba mu gitabo cy'ubugingo.
Mtu anajua vizuri hapo hajaokoka, jina lake halikai kwa kitabu cha uhai.
Ariko bene bazagira ububyuke igihe cy'intambara mu rusengero.
Lakini wakati wanakuwa na uamsho wakati wa vita kanisani, ukiwa na masusano kanisani wanaamuka.
Iyo hari amaneno n'amatiku mu rusengero, ni bwo baza babyuka. Intambara zarangira nabo bakamara.
Vita zikiisha nao wanaisha,
Nta wundi mwanya bagira ububyuke.
hawana muda mwingine wa kuwa na uamsho.
Iyo hari udusaku mu rusengero, niyo baza bagira ububyuke.
Ukiwa na kelele kanisani ndipo sasa wanaamka.
Mu gitondo bazinduka base tubona none ibi bintu byabigenza jewe nziranye na chairman waho.
Asubuhi wanaamka kwa pastor. Je, vitu hizi mimi na chema hapa.
None nyuma y'intambara kiwobu mbese si cyubahiro.
Baada ya mafarakano tumpe Bwana utukufu.
Ya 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 ya. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Yesu jina hili njema. Awo, wo, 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 wo. Awo, wo, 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 wo. Mitu jina kubwa, jina Bwana sifiwe.
Asifiwe.
Mukristo n'abatindiye Mukristo ngo yavuye iwabo.
Kristo Kristo ametoka kwao.
Bwana sifiwe.
Asifiwe.
Abagabo n'abagore bama bipanga bose n'ibitimbizo baponyoye, abandi bamahagarara imbere y'amazu, bamaze umusitari ngo ntagire urenga, hatagira ikizeze cyo kwirukanka.
Wake na waume wakajipanga vizuri, wakiwa wengine wakasimama mbele ya nyumba, wakaweka mstari kusiwe na mtu wa kupita, kusiwe na mpumbavu ambaye anaweza kukimbia.
Bamaze umusitari, bamara bamahagarara, bamara abagabo bafite igituza nk'iki,
Alafu wakasimama wale ambao walikuwa na kifua kama hiki, wakapiga nduru, rudia, unaenda wapi?
garuka ugiye
Wewe umeacha mke na watoto, unaenda wapi?
usize umugore n'abana, uragenda mwihinga,
Ya.
ubu ni mwihinga ugiye.
Saa hii watu ni kulima, wewe unaenda wapi?
Garuka.
Rudia, rudia.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Ngo yamayirukanka, ngo akazavuga ngo simpindukira, ngo kuko uhorera ubugingo bwanje,
Alafu Mkristo akakimbia akasema, siwezi kugeuka, kwa maana anayekuja kuangamiza maisha yangu anakuja akinifuata, anakuja akinifuata.
ngo ajankurikiye, ajankurikiye. Haleluya!
Haleluya!
Muzi icyatangaje?
Unajua kilichonishangaza?
Abagabo babiri bamase mu musitari.
Waume wawili wakaruka mstari,
Nyabujya bino na mudakuba kwijambo.
waume wawili wakapita, akaruka, na nyinyi mmekuwa wenda wazimu.
Namwe murasaze namwe.
Wakakimbia, wakamfikia, wakamfikia.
Ngo baramufashe, baramufashe, ngo turaja he?
Tena hapo naenda sehemu ni nini iliyoko huko?
Bati ngisiyo niki kiriyo? Ati ni amahoro masa.
Ni amani tu.
Ikindi ni ho Yesu atuye nasi none
Kingine huko ndiko Yesu anakaa sasa.
mudakurwa ku ijambo ati garuka.
Mmoja akasema rudi,
Nyamushijyane nataka ibintu umuntu ahayavuga bibaye ari ukuri, bibaye ari ukuri, je nojana nawe kwama twirukankana nawe.
lakini wa kwenu na huko akasema haya mambo mtu anasema kama ni ukweli, kama ni ukweli, mimi naweza kwenda na yeye, tunaweza kukimbia na yeye.
Nyamujyane nataka urasaze nawe.
Lakini huyu akasema na wewe umekuwa mwendawazimu.
Ndatangara.
Nimeshangaa.
Umunsi Ririya guriro ry'imburamumaro, buriya tuba turyita imburamumaro ku bwa mukristo na byiringiro, abandi bose ryari iry'umumaro.
Unajua hiyo soko tunasema haina manufaa kwa Mkristo na pia mwaminifu. Wengine wote lilikuwa lina manufaa.
Tuzi ibitaramo bimwe tuba tugaya, abandi baba bafashijwe byacu.
Unajua kesha moja ambazo tunaziona na ukosa. Wengine wamebarikiwa ya ajabu.
Tuzi abavugabutumwa tutanatumva, bamwe baba bavuga ngo ejo bundi azogaruka.
Wahubiri ambao watu wasikii. Wengine wanasema akuje tena.
Haleluya!
Haleluya!
Ngo arangize
Alafu
ndakubokera baragiye.
ambaye hatolewi kwa neno akaenda.
Nyamujyana ngaramubaza
Yule wa kusita sita akamuuliza, kwa kuwa tumebaki sisi wawili, sisi wawili.
ati ko dusigaye twembi twembi, bamubwira iyo tuzobona.
Niambie yale tutakayoona.
Mukristo akora mu mufuko ngo amuhereze umuzingo w'igitabo, ngo aramubwira ngo byisomere.
Mkristo akagusa mfukoni, akaweza kumpa kitabu. Akamwambia jisomee.
Undi atuya uremera ariko kwandika icyo gitabo?
Akasema la. Unakubali kwanza hiyo kitabu?
Ngo aramubwira ngo cyahumetswe bitabasha kumenya.
Akamwambia imeweza kupuliziwa na yule ambaye hawezi kusema.
Ati nawusome.
Nisomee.
Ngo arambure, ati tuzobona bagusize.
Alipofungua akasema tuwaona waliotuacha.
Ikindi
Kwa kingine
ati ndagusuhuza umutima nta nzara ibaye.
hakuna huko kuhuzunika, hakuna njaa, hakuna hata kumisi mtu, hakuna pia kingine.
Ngo ati ikindi nta rukumbuzi nta rungu. Ikindi ati tuzobona Yesu tubone na za nkovu.
Tutamuona Yesu, tuone pia na hizo kovu.
Nyamujijya nino ngo yamagira ngo twi
Toa kusita sita, akakimbia.
wagenda useta amaguru urumva ibyiza biri hariya
Wewe unaenda pole pole, wewe unasikia mema aliyokoko.
uko kuragenda asoni
Je, hivyo unatembea kivipi? Una uoga.
twi ngo abari gusekera ageze ngari.
Tukimbie. Akakimbia akafika kama hapa.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Kristo aramubwira ijambo ryantangaje.
Kristo akamwambia neno ambalo limenishangaza.
Uzi nyamujijya nino yari shugushugu, ni ukuvuga ngo yari yambaye souplesse n'agatreningi ari relax yaza naho umukristo yari afite umutwaro, yari afite umuzigo wagira ngo aranyeganyega biranga.
Unajua huyo mtu wa kusita sita alikuwa ni mtu wa hivi. Alikuwa na kiatu na vazi ambayo ni relax, lakini Mkristo alikuwa na mzigo, alikuwa na mzigo. Alipotaka kwenda ikakataa.
Murusi muri uru rugendo turimo abantu bamwe bahamba
Si mnajua safari ni hii. Kuna kaa watu wengine ambao ni hawajali.
bari shugushugu
Wao hawajali.
ntibagira impuhwe z'ikanisa, ntibagira impuhwe zikora,
Hawana huruma za kanisa, hawana huruma ya kwaya.
nta kintu kibabamo.
Hamna kitu kilio ndani yao.
Ni nk'abantu bari babwiye Sulemani ngo mubage tumubure twembi,
Ni kama huyu mkali asema mchinje tumkose wawili.
musatagure.
Weza kumkatakata.
Mbega muvandimwe, mu rugendo rwawe uzawumva hari ikintu uhetse.
Ndugu, kwa safari yako unasikia kuna kitu umebeba.
Yemwe bahetse mwe, yemwe bahetse mwe, haleluya!
Enyi watu waliobeba, watu waliobeba, haleluya!
Yemwe bahetse mwe, bahetse ibintu by'Uwiteka, muraje mwiyezawe, muraje mwiyezawe.
Watu waliobeba, waliobeba vitu za Bwana, enyi muendelee kujitakasa, endeleeni kujitakasa.
Ya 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 ya, mwana asifiwe.
Asifiwe.
Abahetse ikintu ntibaza bavuga, ntibaza basakuza, ntibaza pi, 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 pi.
Waliobeba kitu hawawezi kusema, hawawezi kupiga kelele. La, la, la.
Nta jambo ryabo, nta jwi ryabo.
Hamna neno lao, hakuna sauti.
Bamubwira ijambo kubera ko tubihawe.
Acha niseme neno hili kwa sababu tumepewa.
Niba hari ubuhanya bubaho,
Kama kuna maajabu,
niba hari ubuhanya buba muri iyi si,
kama kuna ole katika dunia hii, ni kupigana vita za kanisa.
ni ukurwana intambara zo mu rusengero. Ubonye ugize ubuhanya fide ukarwana mu ikanisa, ni intambara uzosigira abana, uzoyisiga buzo.
Ukiona umekuwa na ole fide, ni vita utaachia watoto, utaachia wajukuu.
Kamvuga ijambo, ntimuzamubona abapasiteri bamwe batakaye mu ibarabara hano ntibarahagera, bamusiga babaza ngo ese ikanisa riri hehe?
Acha niseme neno hili. Si mnaona wa pastor wengine ambao wamepotea barabarani, anauliza kanisa lipo.
Ngo riri hano, afite amadokima ndanakwitahiye.
Kanisa liko hapa, ana document.
Ni ukuvuga ngo izi ntambara zo mu ikanisa ziza zihumira abantu, ziza zigira ingo zitabaho,
Ni kumaanisha hizi vita za kanisa uwanga zinawaletea watu ajabu. Uwanga zinaleta madhara kabisa.
ziza zikumara ukibura wari ugakuruka ugashira abavandimwe.
Zinakumaliza. Unajikosa mpaka umejisahau. Unaisha ndugu zangu.
Mwabayumbe, Imana yabahamagariye gusengera itorero, ntiyabahamagariye kurwana mu rusengero, kuko abo turwana nabo ni imyuka mibi.
Enyi waombezi, Mungu aliyowatia kuombea kanisa hajawaita kupigana kanisani, kwa maana tunaopigana nao ni pepo za mbali.
Haleluya! Hano hanze baravuze ngo ni abanyamwuka, ngo ni abanyembaraga, ngo barangize barwanya abakozi.
Hapa nje wamesema ni watu wa kiroho, eti ni watu wa nguvu, alafu wakapiganisha wachungaji.
Dawudi
Daudi
Ngo yasanze aho Sawuli aryamye,
amempata Sauli akiwa amelala,
ngo aravuga ngo azokura n'abandi, arahindukira.
akasema atapatana na wengine, akageuka.
Imana ngo yitegereza Dawudi.
Mungu akamwangalia Daudi.
Duheze icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Imana yitegereza Dawudi.
Mungu akamwangalia Daudi.
Imana ireba Dawudi bavandi, iramubwira ngo Dawudi, umeze umeze Dawudi, ko naje nzana niko nzana.
Mungu akamwona Daudi, akamwambia Daudi, hivyo ulivyo, hivyo ulivyo Daudi, ndivyo hata mimi nakuja, hivyo ndivyo nakuwa mimi.
Bavandi, bavandi, Bibiliya iravuga ngo intonganya n'intambara bivahe muri bivahe,
Ndugu zangu, ndugu zangu, Biblia inasema mafaka na pia mabishano inatoka wapi ndani yenu? Inatoka wapi?
bivahe
Inatoka wapi?
umuryango imirimo ya Satani kwirema ibice n'amacakubiri
Kuzozana, kazi za Ibilisi kuweza kujigawanya na kuleta mgawanyiko inatoka wapi?
ivahe mu bizera b'itorero ry'Imana.
Ndani ya waaminio katika kanisa.